إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala akitubainishia katika kitabu chake msingi katika misingi ya lazima kwa kila Muislamu kutabikisha katika maisha yake, msingi wa kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zaidi ya yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Asema katika sura At-Tauba: Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum. Aambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambie umma wake, ikiwa baba zenu na watoto wenu na ndugu zenu na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iqtaraftumuha, na mali ambayo mumeyachuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na biashara mnazoogopea kupata hasara ndani yake, wa masakinu tardawnaha, na majumba mnayoyapenda na kuyaridhia, ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, imekuwa vitu hivi vyapendeza zaidi kwenu nyinyi kuliko Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fatarabbasu hatta yati Allah biamri, basi subirini mpaka atakapokuja Allah subhanahu wa ta'ala na amri yake ya kuangamiza. Wallahu la yahdi alqauma alfasiqin, na Allah subhanahu wa ta'ala hawaongoi wanaotoka nje ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika hii aya sio kuwa amekataza kuwa mtu asimpende baba yake mzazi au kumpenda mtoto wake au mke wake au ndugu zake au jamaa zake, la. Kinachokusudiwa hapa ni wale wanaotanguliza mahaba hayo juu ya amri anazokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakawatanguliza hao juu ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora juu ya kila mu'min hata kuliko nafsi yake.
Nasoma ukitaka kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, an-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ni mbora juu ya kila mu'min hata kushinda nafsi yake, na amri yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora na yapendeza zaidi kwa kila mu'min, na hivi ndivyo inavyotakikana awe mu'min kuliko kile anachokipenda yule mu'min katika nafsi yake. An-nabiyyu aula bilmu'minina min anfusihim. Na haiwezi kukamilika imani ya Muislamu mpaka atangulize mwanzo kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya yoyote yule katika viumbe wa Allah. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: والذي نفسي بيده لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. رواه البخاري. Mtume sallallahu alaihi wasallam akubainisha hilo, asema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko katika mikono yake, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, la yu'minu ahadukum, hawi mu'min aliyekamilika imani yake yoyote kati yenu nyinyi, hatta akuna habba ilayhi, mpaka mimi Mtume wa Allah alayhi salatu wassalam awe ndiyo atapendeza zaidi kwa mja huyu, min walidihi, kuliko baba yake aliyemzaa, wa waladihi, na mtoto wake aliyemzaa, wanasi ajma'in, bali ampende zaidi kuliko watu wote. Kwa jambo la kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni wajibu juu ya kila Muislamu, bali ni katika misingi ya imani. Asiyempenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwa mu'min. Ni wajibu juu ya kila Muislamu kutanguliza kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya yoyote katika viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله. Wengi katika Waislamu leo hawafahamu maana halisi ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na ndiyo maana kukapatikana baina yetu sisi Waislamu wale waliomnyanyua daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka wakampa sifa katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kupiga vita mambo haya. Wafanya hivyo wakidhania kuwa kule kufanya ghuluu na kupita mipaka katika kumnyanyua daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo alama ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yeyote atakayepinga jambo hilo basi ataelekezewa vidole kuwa yule hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huyo anayenyoshewa vidole ndiye anayewafunza watu kuwa hili halikuthubutu kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusifiwa nalo, bali amelipiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu hiyo kuna umuhimu sana, ndugu yangu Muislamu, kusoma na kufahamu namna gani atakikana Muislamu ampende Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fahamuni na wapa faida, ndugu zangu Waislamu, wale Mayahudi na Manasara kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waliokuwa wakiwapenda mitume wao na kuwapenda watu wema, Katika mahaba makubwa waliokuwa nayo iliwafikia hali mpaka wakafanya ghuluu na kutupa mipaka, wakawa makaburi yao wayatia ndani ya sehemu za ibada, kuonyesha mahaba yao juu ya watu wema, kuonyesha mahaba yao juu ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Lakini kuonyesha mahaba yao huko, kwa sababu hakukuwepo katika mipaka ya sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, madha kana jazaohu, jaza yao ilikuwa nini? عن ابن عباس رضي الله عنهما وعائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لعنة الله على اليهود والنصارى اتخذوا قبور أنبيائهم مساجد، متفق عليه. Tizama jaza yao imekuwa ni laana ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwashukia, pamoja na kuwa dhahiri yao wadhihirisha kuwa ni wenye kuwapenda mitume wa Allah na kuwapenda watu wema, mpaka wakajalia makaburi yao ndani ya sehemu za ibada, na hilo halikuwasaidia chochote, bali kile walichokipata la'natullahi ala alyahudi wan nasara, walipata laana ya Allah Mayahudi na Manasara. Kwa sababu gani? Ittakhadhu qubur anbiyaihim masajid, wameyachukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni sehemu za ibada, wakayafanya ni kama misikiti. Allah subhanahu wa ta'ala akawalaana. Kwa sio kila anayedai mahaba yatakuwa yao madai yake ni yenye kumshufaia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka mahaba haya yawe katika mipaka ya sheria ya Allah. Na mahaba hayo si hisia katika moyo peke yake, bali yadhihiri kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa yale aliyokuja nayo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, walidai watu kuwa wampenda Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akawateremshia aya kuwa ni mtihani kwa wao. Mtihani wenyewe ni huu: fattabi'uni yuhibbukum Allah, basi nifuateni, bimaana wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuhibbukum Allah, na Allah subhanahu wa ta'ala atawapendeni. Ni sahali sana mja kudai kuwa yeye apenda au apendwa, lakini katika matendo ndiyo hudhihiri ukweli wa wakweli na uongo wa wale wanaodai madai wasiokuwa na matendo juu yake. Fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim, basi nifuateni mimi, Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda. Wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyowaamrisha na wajiepushe na yale aliyowakataza. Allah subhanahu wa ta'ala atawapenda, tena atawasameheni madhambi yenu, mutapata malipo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Lau kama mahaba yako wewe ni ya kweli, basi utamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu anayependa humtii yule anayempenda. Ibadallah, kuna dharura kwa Waislamu kumfahamu ni nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na namna gani atakikana apendwe Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala sio kufanya ghuluu na kupita mipaka ukadhania kuwa hiyo ndiyo alama ya kuwa wewe wampenda Mtume Muhammad sallallahu.